Mtazamaji wa Global TV Online, wanasema kwamba kabla hujafa hujaumbika. Haimaanishi kwamba ufe alafu ndo uumbike tena. Inamaanisha kwamba yani katika dunia hii wakati unaishi kunakutana na changamoto. Yani kama haujawahi kukutana na changamoto ngumu, haujawahi kukutana na magonjwa magumu, haujawahi kukutana na vitu ambavyo vikaleta tafrani kidogo kwenye maisha yako, basi ni kama mtu haujapita au hujasimama. Na ndivyo ilivyo hapa kwa kijana tulimtembelea hapa eneo la Chanika kwa Zoo. Kwa kweli ana tatizo kubwa, na ukiliangalia we mwenyewe unaweza ukajiuliza mara mbili, lakini anatembea angalau, anaongea, anakula, lakini kitu alichokibeba mdomoni kwa kweli ni kitu kikubwa, ni ugonjwa mkubwa. Na fikiria ameishi nao, ameshindwa kwenda hospitali. Ni kwa sababu tu amekosa hela ya kwenda kuangalia ili tatizo ni tatizo gani. Anaishi kwenye nyumba ambayo haina madirisha, haina milango, ili mradi tu ajistiri kukuche asubuhi aweze tena kuliona jua. Ni mimi Madam Tema, nyuma ya kamera niko naye Mohamed Motel. Tena tukamsikilize kijana huyu ambaye kwa kweli ana ndoto zake nyingi, lakini zimezimika kutokana na hali yake ilivyo, sio hali ya kawaida. Kaka pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Octavian Pius Mbilinyi.
Octavian. Una miaka mingapi kaka?
Miaka 33.
Pole kwanza.
Asante.
Ili tatizo ni tatizo lilianzaje na lina muda gani?
Ilianza uvimbe mfani mdogo kwa ndani hapa chini ya ulimi. Alafu baadaye ikawa kama unakuwa ndo nikaenda kucheki Muhimbili pale. Baada ya vipimo wakanipa vipimo, ikawa tu kipimo cha kawaida, wakanipangia tarehe fulani nikafanyiwe operation. Nikarudi baada ya tarehe, kufika ile siku ya tarehe wakaniambia material sijui hayapo. Baada hapo nikapangiwa tu kliniki, nikawa naenda naenda narudi naenda narudi. Mwisho wa siku wakaniambia bwana, natakiwa uje sasa kamili, uje na hiyo milioni 6 hiyo. Sasa wakati huo mimi mwenyewe nilikuwa ndo nahangaika, afu ndo najipeleka mwenyewe hospitali, sina kitu.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi gani tuambie kwamba hiyo operation ni milioni 6?
Ilikuwa kama 2007 na 8 hivi.
2007 au na 8?
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo toka kipindi chote hicho ulishindwa kupata chochote cha kuweza?
Ilikuwa ni 2010, 2011 au na 12 hayo. Yeah.
Kwa hiyo uvimbe uliendelea kukua taratibu taratibu.
Kwa taratibu na kipindi hicho na kazi nafanya hivyo hivyo.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi za ujenzi mara ya kwanza.
Na sasa baada ya kuambiwa hiyo milioni 6, kwa hiyo hukuwahi tena kurudi hospitali?
Sijawahi kurudi tena sababu ndugu nikiwagusia, nikiwapigia simu huko natakiwa milioni 6. Wote wanakaa wanasema sasa tutaitoa wapi milioni 6, ngoja tutaendelea kutafuta tafuta. Hapa hata tukiuza nini hatuwezi tukafikia hiyo gharama. Ngoja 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 ngoja, ndio hivyo mpaka nimefikia hapa.
Na wazazi, labda ulikuwa unaishi na wazazi, wazazi wako wapi?
Wazazi wangu wote wamefariki muda sana, kabla hata sijani na miaka sijui 12 wazazi wangu yaani wakati namaliza shule ya msingi kwa mwaka 90 kama na 9 huko.
Kwa hiyo baba na mama wote wamefariki?
Wamefariki muda sana. Hii tatizo linanianza wazazi hawapo duniani.
Na wote walifariki wakati tofauti tofauti.
Ya, wakati tofauti.
Sasa wakati uvimbe unaendelea kukua, haukuwahi kwamba kushtuka kwamba kuna tatizo hili labda ukarudi tena hata Muhimbili?
Mimi nashtuka, tatizo sina kile ile hela kwenda kuanzia pale. Hata nikisema niende nitaanzia wapi, nitafikia wapi, nikanashindwa. Sababu labda ikipatikana hela mia elfu ngapi, labda ndio tununue jikoni tule tutulie. Hatuna ile hela kutoka hapa kwenda kuanza sijui matibabu ndo nafeli. Sasa ndio hivyo.
Na kuhusiana na kula, unakulaje katika hiyo hali? Unakulaje chakula?
Kula nakula tu, lakini hivyo hivyo Mungu mwema tu. Ya, nakula kwa ndani huku nakula.
Lakini hauwezi kutafuna?
Hapana, kutafuna kugumu. Nakula vitu vya kawaida kawaida ambavyo vimepikwa vizuri, labda laini hivyo.
Kwa unakuwa kama una meza tu.
Kama na meza tu.
Na kuhusiana na usiku kulala, labda nini kinakusumbua? Ungechukua kitambaa cha kupata chini kufuta. Nini kinakusumbua?
Siku
Yaani ujifute tu.
Usiku ndio hivyo, ubavu huku na ubavu huku nauma na yaani huo maumivu usiku, yaani huo unauma sana.
Na kuhusiana na labda sasa kuswaki,
Sasa naswaki taratibu, nikiweka dawa safi, nikitulia bafuni naswaki taratibu. Naswaki sehemu nzima kwanza, afu ndo baadaye nakuja kuswaki zile sehemu ambazo zina tatizo.
na hebu kuhusiana na kuuma haikuumi?
Kuma haiumi. Maumivu yale maumivu hamna. Ndio maana naweza hata kula au kuswaki hapa ni safi tu.
Kwa kumbe una imani kwamba hata basi ukifanyiwa matibabu inawezekana ukawa hakuna tatizo, sababu usikii maumivu, usikii chochote.
Ya, naamini nitapona, naamini itakuwa hivyo.
Na hapa mnaishi wapi? Kwa sababu kiukweli naona nyumba haina madirisha, haina milango, mnalalaje hapa?
Si nyumba yetu humu hapa ndio tunapolala, chumba hicho hapa hiki. Ndio kuna dirisha hilo moja hapo. Ila huku kwingine kuna tunalala kama tulivyo hivyo hivyo tu.
Mlipanga au ni kwenu hapa?
Hapa napo kwa binamu yetu. Mtoto wa anti yetu.
Kwa hiyo kama mmekaa kama mnalinda. Na nyinyi mmezaliwa wangapi?
Sisi tuko wanne. Na mimi ndo wa kwanza.
Na ndugu zako wengine?
Ndo hawa hapa.
Kwa hapa mnakaa wawili tu.
Hapa tuko wawili.
Kwa sasa hivi kumbe ukianza matibabu tena mtu akajitokeza kwa ajili ya matibabu au Watanzania wakakusaidia, unaweza kwenda kuanza matibabu.
Niko tayari hata saa hizi maana nateseka kiukweli. Niko tayari, yani niko tayari kabisa.
Na ukitembea njiani unafanyaje?
Huwa nafunga kitambaa. Chani kwanza mara nyingi nafunga kitambaa ndo natembea.
Inakuwa mtu hajui una tatizo gani.
Watu sema tu mtu anakisana tu mtu labda. Ila ndo mara nyingi huwa nafunga kitambaa ndo natembea.
Kumbe katika hospitali ulipita ni ya Muhimbili tu, hujawahi kupita sehemu nyingine.
Muhimbili tu, sijakwenda kucheki sehemu nyingine yoyote na ni mara moja tu ya check up.
Sasa Watanzania wanakusikiliza, tuna watu wema, wazuri na wenye huruma kwa kweli. Labda ungewaambia, unataka kuambia nini kabla hatujaanza sasa kuomba mchango?
Tanzania naambia kwamba kwanza la kwanza wanasema kabla hujafa haujaumbika kiukweli. Mimi nilikuwa ni kijana tu mzima, mzuri, safi, nimezaliwa vizuri tu. Na napambana safi, lakini kilichokuja kunitokea mpaka saa hizi ndio hiki hapa hiki. Kifupi ndio nimekuwa hivi kiukweli, ila kabla hujafa amini kabla hujaumbika. Na uzuri ni kwamba sijui niseme ni uzuri au ubaya. Yaani mimi na familia yangu hii hatuamini mambo ya uganga uganga ule. Hata kidogo. Sisi ni Mungu tu, yani kila kitu Mungu. Kwa hiyo kama kuna mtu alituroga sijui, hiyo basi sijuagi.
Na una simu? Sasa utaenda kutaja namba zako ambazo Watanzania wakichangia chochote kikufikie moja kwa moja kwenye simu yako. Naomba utaje namba zako kwa ufasaha na jina litakalotokea.
Asante. Namba yangu ya kwanza ni 0654 36 3131. Namba yangu ya pili
Hiyo inatoka jina nani?
inatoka jina Koreta Mbilinyi. Namba yangu ya pili ni 0688 65 55 33. Jina ni hilo hilo Koreta Mbilinyi. Nilisajili, kuna mdogo wangu alinisajilia wa kike, maana mimi si kama hivi siwezi kupiga picha sijui nida huko.
Kwa hiyo kumbe hela itakapotumwa itafika moja kwa moja kwenye simu yako. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikiliza kijana aliyekuwa mwenye ndoto zake, mwenye matumaini makubwa pindi anapoanza safari yake ya maisha. Lakini miaka michache nyuma safari hiyo imekatika, ni kwa sababu ya ugonjwa unaomkabili. Lakini ugonjwa wenyewe ameenda hospitali mara moja tu Kufanya check up tena akiwa bado kuna uvimbe mdogo. Lakini ukimwangalia sasa hivi mdomo hawezi kufunga, hawezi kula vizuri, anakula vyakula vilaini tu kwa sababu hawezi kutafuna, hawezi chochote. Na ukiangalia pia maisha anayoishi ni maisha duni. Ewe Mtanzania, ewe mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mnaona mateso ya kijana huyu. Ni ngumu hata kwa kuangalia kwenye TV unaweza usielewe upana wa tatizo lake, lakini sisi tumefika hapa na tunaona shida anazopitia kijana huyu. Naomba basi msaada, tumsaidie aende hospitali tena afanyiwe check up na agundulike tatizo lake ni tatizo gani, na tumsaidie Mtanzania mwenzetu kwa chochote, 500, 1000, 2000, 100. Tukizikusanya kwa pamoja basi tutamuinua tena kijana huyu ambaye ni taifa la kesho, na ni ambaye kijana ni nguvu kazi kabisa ya taifa. Lakini pia kwa serikali husika, wamsaidie kijana huyu kwa sababu maisha yao ni duni na ni mtu alikuwa akijitafutia yeye pamoja na wadogo zake. Mtazamaji, baada ya kuongea na Octavian, tunaenda kuzungumza na mdogo wake ambaye ndio anaishi naye hapa, na yeye ndio anamwangalia kwa kila kitu. Basi atatueleza pia changamoto chache zinazowakabili nyumbani hapa. Kaka, habari?
Salama,
Poleni sana na kuuguza.
nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sunday Octavian Mbilinyi.
Changamoto ya kaka hii ni changamoto ambayo ilianza wewe ukiwa unaifahamu au umeikuta na wewe hivi, kwa sababu anasema imeanza muda kidogo?
Imeanza muda mrefu, ila wakati inaanza mimi nilikuwa bado sijafahamu. Sababu imeanza wakati yeye yupo huko Dar es Salaam, mimi nipo huko mkoani.
Uko mkoani. Kwa hiyo umekuja hapa mkoani kwa ajili ya kumuuguza.
Yes.
Na sasa hebu niambie kwanza changamoto mnazopitana nazo kwanza katika upande wa kumuuguza kaka.
Changamoto sababu mimi mwenyewe hapa nilipo sina kazi. Tunapambana tu kutafuta vibarua hivi kujenga na nini, ndo naishi naye brother.
Na hapa mnaishije? Maana kiukweli milango iko wazi, kila sehemu wazi, mnaishije?
Kwa sababu si chumba chetu hapa ni kimoja cha huku. Na mazingira yalipo huku nje ndio yapo hivi, ila ndio hivyo hivyo kiugumu tu tunaishi. Mpaka tumefikia hapa hatuna msaada wowote. Kwa tunaomba msaada wa Tanzania tusaidie ili tuweze kulimaliza hili tatizo, maana linatusumbua kwa muda mrefu sana. Yes.
Asante sana na pole sana kwa kuuguza.
Nashukuru Mungu, asante.
Asante.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754 690 690 au 0687 169 333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629 072046.